Asante.
Mama Masai, ulikuwa ukimfahamu vipi marehemu enzi za uhai wake na kazi alizokuwa anazifanya, kwa sababu mnashabiana kwenye kazi?
Ni kweli unajua yule yuko kwenye comedian na mimi nipo kwenye series ya kawaida, lakini kiujumla, yani niseme Mzee Onyango, watu wengi walikuwa wanajua mimi ni yani watu wengi wanajua mimi ni Mkenya kama yeye, kwa jinsi ni muonekano wangu. Kwa hiyo wengi walikuwa wanajua mimi ni mtu naye kama Mkenya mwenzio, lakini kwenye kazi hizi tunakutana tu.
Na taarifa ya kifo chake ilivyokufikia?
Yani mimi kwa kweli sio siri, yani nilikuwa kwanza hiyo siku nimepumzika tu, nikawasha Instagram na chati chati, naona Onyango afariki dunia. Yani sikuamini, hapo nilianza kulia.
Pole sana. Jikaze ili uweze kutuelezea vile baada ya kupata taarifa nini ulifanya, na baada ya kuona hiyo taarifa kwenye Instagram ulifanya nini?
Mimi hapo tu nianza kuwapigia baadhi wasanii wenzangu, kama rafiki yangu mkubwa mnavyojua ni Mama Kanumba, kaniambia ni kweli Masai, nimeona na mimi nimesikia. Nikamwambia msiba uko wapi? Wakaniambia nasikia msiba upo Mlalakuwa, yani JKT hapa Mlalakuwa.
Pole sana. Mzee Onyango, wewe utamkumbuka kwa vitu gani ambavyo ameacha kama alama kwenye tasnia ya filamu?
Jamani, nitamkumbuka kwa vingi, yani kazi zake zote, kila kazi Mzee Onyango anaifanya kwa ukweli, yani ina mashiko, lazima tutamkumbuka kwa mengi. Alafu juzi interview ya mwisho alikuwa anahojiwa na bosi wangu Sofia Mgaza wa Azam. Ile interview nikisikia kwa kweli inaniumiza.
Bana, ni Mama Masai, mmoja kati ya wasanii ambaye anamuelezea marehemu jinsi ambavyo alimfahamu, lakini mara ya mwisho aliona interview yake akifanyiwa na Azam TV. Na wewe binafsi, labda kitu gani kakuachia kwenye kama alama kwenye utendaji wake wa kazi ambacho unasema utaishi nacho kitasababisha uendelee kumkumbuka?
Kwanza ni usikivu. Mzee Onyango alikuwa msikivu, Mzee Onyango alikuwa hapendi maneno maneno, Mzee Onyango alikuwa yani ni mtu mwema, yani nami na imani nitafuata alama aliyoacha Mzee Onyango. Nitakuwa mwema, nitakuwa msikivu, hata nikiwa na wenzangu kwenye jamii ya wenzangu tofauti labda na wasanii, nikiwa uraiani pia nitakuwa mnyenyekevu.
Pole sana. Ngoja nikutoe kwenye huzuni kidogo, japo tupo msibani, lakini ngoja nikutoe kwenye huzuni. Kazi ya Mungu haina makosa, na sisi naye tutakwenda huko ambapo kaenda Mzee Onyango. Leo tumepata taarifa kuhusiana na msanii Wema Sepetu ambaye aliomba sana kwa Mwenyezi Mungu muda mrefu aweze kupata mtoto, na watu wengi wengine wakawa wanamkejeli na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati nzuri leo rasmi amepata mtoto na ameweka kwenye Instagram yake na pamoja na Instagram ya mzazi mwenzake kwa maana ya Woz. Nini maneno yako kama mama?
Kwanza niseme mashallah, sisi Waislamu tunasema mashallah, mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu ni Mungu wa rehema. Kiukweli mimi mwenyewe nimefurahi, yani nimesikia nikiwa papa msibani, nimefurahi nikasema, jamani, huyu Mungu mwacheni aitwe Mungu. Kwanza nimeuliza mtoto gani, wakaniambia mtoto wa kiume, sijui ni kweli. Hey, nikasema jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Kwa hiyo wakati wa Mungu umefika, tumeona sasa na Wema amepata mtoto.
Ni kitu gani ambacho nataka kumwambia Wema kama anakuangalia sasa hivi kupitia Nyundo TV na Global TV?
Wema mwanangu, yani usiache kusali, yani Mungu ni wa kila kitu. Unajua bwana, watu wanaweza wakawa waliongea mengi sana, labda hivi wengine hivi, lakini leo hii Mwenyezi Mungu amefanya wepesi wake na amepata mtoto. Kwa hiyo kama alikuwa anaenda msikitini, asiache kumrudia Mwenyezi Mungu wake. Mungu ndo amempa huyo mtoto. Kama alikuwa anaenda kanisani, pia asiache kwenda kanisani, Mwenyezi Mungu pia ndo kampa mtoto. Kikubwa Na imani Mungu ni wa haki, ametenda miujiza.
Neno lako kwa mzazi mwenzake na Wema, kwa maana ya Whozu, ni lipi leo mama?
Ozo, umpende mke wako, mpende mtoto wako. Najua kuna baadhi ya watu, yani ni usemi wa watu wengi wanajua mtu akishazaa bwana hana tena thamani. Lakini mi naomba tu Wema Sepetu awe ni wa thamani. Yani awe ni wa thamani kwako, kwa sababu Wema leo tunamuona ni mtu mwingine, ni mama sasa tena, sio Wema, anaitwa sasa ni mama fulani. Kwa hiyo namuomba tu mume wake ampende, amthamini, achana na yale mambo yale. Unajua tena ukishakuwa na mtoto, yani mama unakuwa kuna wengine thamani unakuta unakuwa na mtoto nyumbani, thamani unakuta huthaminiwi kama ulivyokuwa huna mtoto. Kwa hiyo naomba tu aendelee kumthamini mke wake, ampende. Najua anampenda sana mke wake, yani wanapendana, wazidi kupendana.
Watu wengi wanadhani kwamba wewe ni mama mzazi wa Gabo. Ukweli ni upi?
Yani hata hapo jamani kwenye msiba, yani hapa hata msibani kila mtu ananiita Mama Gabo, Mama Gabo, Mama Gabo. Ukweli yani hata mjukuu wangu kabisa, yani wa kumzaa, kuna siku moja alishawahi kukaa na kuniambia, bibi, wewe una watoto wanne, una baba mkubwa Gabo, una Nelson, una Godi baba yangu baba hivi, una William. Kwa nini Gabo haji nyumbani? Kwa nini Gabo bibi haji nyumbani? Mimi ikabidi nimrekodi mjukuu wangu nimtumie kweli Gabo. Gabo mwenyewe alifurahi. Nikamwambia Gabo, unajua watu wengi wanajua mimi ni mama yako. Hata leo mjukuu wangu mimi nyumbani anapambana uje nyumbani. Sijui imekuwaje, kwa kweli ni wengi, yani nimefanya kazi nyingi Tanzania na watu wengi, lakini wengi kwenye hii ya mimi na Gabo njia, watu wengi wamejua kama Gabo ni mtoto wangu.
Ukweli ni upi?
Sio mtoto wangu, mimi naitwa Halima Muhammad, naye anaitwa Salum Muhammad.
Majina yanafanana ya baba.
Ndio, lakini sio mtoto wangu, ila watu wanajua kama yule ni mtoto wangu wa kumzaa. Yani sio watu tu, yani hata wajukuu zangu wanajua yule ni mtoto wangu.
Wewe na mwanamama Lamata mlikutana vipi?
Mimi bwana, kabla sijapata jina nilikuwa kuna audition moja nilienda. Ilipofika kuna mkaka mmoja anaitwa Madiba. Yaani Madiba nimpe maua yake kokote alipo Madiba, I love you so much Madiba. Ndio yani amenionyesha njia yote ambayo niko hapa. Kwa hiyo Madiba akaniambia, Mama Masai, kuna mama anatafuta ukacheze documentary dada mmoja hivi kama mama yake ambayo ndo Lamata. Nilipofika kule kwa ukweli Lamata akasema hapa kweli mimi nafanana na huyu, mimi mwenyewe nimekubali. Kwa hiyo kwenye documentary kwa nini alikuwa director bora, mimi ndo nilicheza kama mama yake. Kwenye Jua Kali nilipata nafasi kubwa pia nilicheza, na pia wengi wanasemaga na Lamata ni mama yako, ni mtoto wako. Lamata ni mtoto wako, na yeye ananipenda mama, mama. Yani mimi hata kwenye gari nikiishiwa mafuta, ni msema kweli, mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Kimwambia Lamata leo mimi sina mafuta kwenye gari, Lamata utaona tu 300,000, 400,000, 200,000 ananiwekea. Yani ananipenda pia kwa kweli.
Na tusiongee mengi sana kwa sababu tuko kwenye msiba hapa, lakini natamani kufahamu, nilikuona ukiwa na Wahadzabe, ulifuata nini kule na ilikuwaje?
Yani jamani, Gabi unanivonichimba ile, yani ile ni siri, lakini ndio hivyo. Sipendi kuongelea sana kuhusu Chaba wala kuhusu Dudukwe, lakini lile ni chimbuko, ni siri tu ambayo sitaki kuiongelea sana.
Inaingia kwenye familia yako?
Gabi, hapana, usiniulize.
Neno moja kwa msiba huu mzito ambao tunao.
Niseme kwanza, ninawapa pole wafiwa wote. Yani unajua huwa siku zote tunasema Bwana ametoa kwa wale ndugu zetu wa Kristo, na Bwana ametoa sijui na Bwana ametoa, sijui na Bwana ametoa. Yani leo hicho Kiswahili kwangu mimi ni kigumu zaidi. Niwape tu pole. Najua ni unajua msiba usikie kwa mwingine, ukija kwako kiukweli una machungu zaidi. Yani tuseme tunawapa pole. Nimefurahi leo nimekutana kwanza na watu mbalimbali, miongoni mwao alikuwa mkuu wa majeshi CDF Mabeyo. Yani nimeenjoy sana, natamani nikitoka hapa nikamsalimie. Ni mtu ambaye aliyenisaidia vitu vingi sana, na leo nimemuona ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye busara. Mabeyo, Mungu akulinde, Mabeyo, Mungu akutunze. Siwezi kuongea kwa mengi, lakini leo nimemuona nikasikia tu machozi yananitoka, nimekumbuka mbali.